Mtazamaji wa Faida Online TV, tupo katika viunga vya kanisa la KKKT, usharika wa kanisa kuu Mtwara. Hii leo tarehe 9 ya mwezi wa 9, kanisa hili wametoa huduma ya udiakonia, ikiwa ina maana ni kuwajali wale wahitaji. Na Faida Online TV tumefika hapa kwa ajili ya kuona kile ambacho kimefanyika na uongozi wa kanisa hili, pamoja na kukutana na wale ambao wamepewa misaada mbalimbali ikiwemo chakula, mavazi na vitu mbalimbali. Mimi naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV.
Kwa majina naitwa Mwalimu Johnston Kabyemera, ni mratibu wa shughuli hii, karamu ya upendo kwa ajili ya wahitaji. Ni tendo la kidiakonia, ni huduma ambayo Yesu mwenyewe alianzisha kwamba lazima tuwajali wahitaji. Na sisi kama kanisa na mimi kama mratibu, kwa kushirikiana washirika na watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za nchi wametoa michango yao, ambayo leo tunafanya sherehe. Ni sherehe, ni tafrija kwa ajili ya kula na watu wenye mazingira magumu, wajane, watoto yatima, wagane kwa ujumla wake. Ni swala la kiupendo la kuonesha upendo wa Kristo kwa watu wa namna hiyo. Ziko zawadi mbalimbali zimeandaliwa. Kwanza tutakula chakula nao cha pamoja, ndio maana inaitwa karamu ya upendo. Tutakula, tutakunywa, tunacheza tukimtukuza Mungu kama ambavyo unaona. Lakini baada ya hapo kila mtu atapata zawadi. Kuna zawadi kama za aina nne. Watapata unga wa sembe kilo 25, watapata mafuta ya kula alizeti lita 1, watapata maharage kilo 1, watapata chumvi kilo 1, watapata viberiti na nguo na viatu. Na nikuhakikishie kwamba kwa zoezi hili sio tu kwa ajili ya hawa tu, lakini pia tumeenda kuwatembea na wafungwa wa gereza Chumvi, na wenyewe wamepata unga kilo 200, wamepata mafuta lita 20, wamepata dawa za mswaki, wamepata mafuta ya kupaka, na wenyewe ninavyoongea sasa hivi wako wanamshukuru Mungu na wanakula pilau leo tena, kuonesha ule upendo wa Kristo ambao ndio msingi wa huduma ya Kristo.
Kwa jina naitwa Steven Samuel Macha, ni mwenyekiti wa kamati ya diakonia ya kanisa la KKKT hapo usharikani, usharika wa kanisa kuu. Kama kanisa wanasema kwamba dini safi ni ile inayowajali yatima, inayowaona wagonjwa na kuwasaidia wajane. Sasa sisi kama kanisa kutimiza amri ya upendo ambayo Bwana Yesu ametuachia, tunapaswa kutimiza kwa kuwaonesha watu matendo ya huruma na sio kuhubiri tu neno la Mungu, pia ni kuwajali wahitaji kwa matendo. Maana wanasema kwamba ukimwambia tu mtu kwamba una imani na hauna matendo, hiyo imani yako imekufa. Kwa hiyo imani ni pamoja na kufanya matendo ya huruma kama ambavyo leo tunafanya hapa kanisani.
Kwa majina naitwa Modesta Joseph Mtumbati, ni mlemavu wa TLB, natokea Kisubii. Kwanza ninayo sababu ya kumshukuru Mungu aliyenipa pumzi ya uhai wa kufika leo kwenye eneo hili la tukio. Kwanza nitoe shukurani kubwa kwa kutufahamu sisi walemavu tuna uhitaji mkubwa, na kukuta watu kama hao wametuwezesha sisi kutufanyia kitu kama hiki cha kutukumbuka. Ni hongera sana. Mwenyezi Mungu uendelee kuwabariki kwa hii kanisa. Kwa mwaka huu hii ni mara ya pili. Pasaka walitukumbuka na hii leo 9 wametukumbuka. Kwa hiyo ni hongera sana kwa kutukumbuka sisi. Mungu awabariki.
Mimi naitwa jina langu Leonard Mikael Haule Mhanga. Sasa mimi nashukuru kwa leo walivyoandaa, nashukuru sana wote kutukaribisha wote kama karamu ya Bwana wetu Yesu Kristo alivyowaalika watu elfu maelfu, wakala wakashiba wakaacha chakula. Na mimi nashukuru leo tumezawadiwa zawadi ya unga wa sembe mfuko mmoja wa kilo 25 na mafuta ya kupikia, na isitoshe pamoja na nguo pamoja na viatu. Nashukuru sana.
Mimi naitwa Elizabeth Otomari.
Mkazi wa wapi?
Ninakaa Kianga. Nashukuru tu kanisa hili limenipokea vizuri toka mwaka jana mpaka mwaka huu. Ninasema asante sana, wazidi kuongeza jitihada kwa sisi tusiojiweza.
Kutoka hapa katika viunga vya kanisa la KKKT, usharika wa kanisa kuu Mtwara. Mimi sina la ziada, naitwa Habiba Mpimbita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kupata matukio mbalimbali kutokea kusini mwa Tanzania.